Amjambo wa ndugu wapendwa, habari za magharibi hii ya leo kwa saa ya saa 11 kabisa, naona ni saa 11 za magharibi, na hapa ninawaletea mambo ya uko ngambo za Plaine de la Ruzizi, jinsi gani vinavyokuwa kabisa kwa muda huu ambao tuko tunaongelea, nikikwambia tu kama habari imetufikia, habari imetufikia kabisa wa kwamba 14h50 minute Kanyabayonga, nani, Kamanyola plutôt, samani kidogo, Kamanyola tombe mu mikono ya M23. Hii ni kweli tena ni kweli kabisa. Baada ya masasi mengi ambayo FARDC ilikuya ikafanya ikazubalisha, Kamanyola ilianguka mumikono ya M23 na 14h50 minute kwa siku ya leo. Jana walipigana lakini hawakufaulu kabisa kusogeza wazalendo, lakini leo nyuma ya mapigano makubwa ambayo ilikuwa asubuhi yote nzima kabisa hapa Kamanyola, ku frontiere ya Kamanyola, kulionekana kabisa mapambano marefu, masafa marefu ya mapambano ambayo kabisa ilikuwa mpaka hapa kukasoko ya Kamanyola, na hapa kabisa inaonekana wazalendo kuzoofika kuona jinsi gani mambo imekuwa mazito. Wamepigwa ngambo tatu ambayo kabisa ilisukuma donc wazalendo kurudia nyuma na kuelekea ngambo za Sange na wengine kuelekea ngambo za Uvira. Yaani nikwambie tu kama hii barabara ya Kamanyola Sange Ruvunge kule kote inaonekana ya kwamba M23 inaanza kuongoza ile nafasi yote, na hata leo wanaambia watu ya kwamba watoke mumanyumba na kesho waanze kazi zao vizuri. Yani M23 kwa sasa imekamata Kamanyola kabisa, Kamanyola imekuwa tombe. Mi nakwambia kama niliwaambia kama ikikuwa tombe ndawambia iko tombe, na kama haiyakuwa tombe ndawambia nako haiyakuwa tombe. Kamanyola inakuwa tombe kwa wapiganaji wa Twirwaneho ambao kabisa walishuka hapa Mayamoto na kuja kupigana kabisa kiasi kikubwa. Wengine walikuja wakivaa mavazi kama FARDC. Alors walipoingia katikati ya wazalendo, yaani wazalendo wakasema ah, ni FARDC ile, acha mubaache bapite. Kumbe si FARDC, ni M23 ambayo imeingia katikati yao, na hapa walisikia tu masasi na waanzia katikati. Donc ni ile tu yenye tulikuwa tunasema kama FARDC iko inajifananisha, yaani unaona inaingia sawa vile ni FARDC na biko na manguo ya FARDC, biko na kila kitu, carte ya militaire ya FARDC, unakutana ni wa FARDC kabisa, lakini wanapofika katikati hapo wanaanza kufanya fuyo na kupiga masasi mengi. Nyuma unasikia kama M23 imekamata mara moja, kumbe ni FARDC ambayo iko inaingia sawa vile FARDC, baadaye inaanza kufanya ile fuyo na masasi ya mingi sana. Ndio vile Kamanyola imekamatiwa, Kamanyola imekamatiwa kwa sababu ya FARDC. Donc ni kusema FARDC ilikuya imevaa mavazi ya FARDC, yaani FARDC ilikuwa inavala mavazi ya FARDC, M23 ilikuwa inavala mavazi ya FARDC, vyote ni bimoya. Donc FR qui disent FARDC disent M23. Hii niko nabambia ni kweli, qui disent FARDC disent M23. Biliendeka namna gani juu Kamanyola ikamatiwe na 14h50 minutes? Hapa niko nawaambia vitu ambavyo viko ukweli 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 kabisa, najua kama na kuko watu wako pale Kamanyola nao watanishuhudia hii ukweli wangu. Yaani Wakongomani msiwe na kuvunjika moyo, ila muelewe vitu gisi biko. Bazalendo banapigana banapigana na kuneutraliser na kunyang'anya mabunduki ba FARDC. Bale ba FARDC benye balinyang'anywa mabunduki bamwa balienda Kalemie, bengine biko Uvira mpaka sasa hivi. Alafu kukakuya ingine kundi ayo bakakatala kutia ma munitions yabo chini, bakasema mpaka baende Kalemie na munitions yabo. Njo masasi ilianza bakaanza piga masasi ya mingi sana. Njo vita yenye ilikuwa Kamanyola jana, bakaanza pigana mukupigana M23 nayo na Twirwaneho nao bakakuya bakaingia mu kusaidia bale ba FARDC benye biko banapigana Mukamanyola. Walipoanza saidiwa ni hapa sasa ilionekana kwamba wanaanza onekana mu ba M23, wakati ambapo walikuwa ni FARDC, nyuma bakaanza onekana mu baskari ya M23, baadaye tena wakaonekana mu baskari ya Twirwaneho, bote bakachangana. Na kuambia hapa kuna kuko kitu inaitwa mamaiti za mingi sana. Aha. Njo sasa bakapigana, abakufaulu kurudisha nyuma wazalendo. Wazalendo wakakuya kujikuta kama wanakuwa déjà ambush, wakapigana lakini wakajikaza, wakarudisha nyuma M23 mpaka entrée ya Kamanyola kutoka ngambo za Ngomo. Acha nikwambie ukweli jinsi unavyokuwa. Walipopigana M23 ikaanza kutangaza ya kwamba iko Kamanyola. Ngambo ya nyuma kwenye balikuwa balisha kamata Mkamanyola, bakatosha ba population inje, bakaambia msiogope, kesho mambo itakuwa mazuri na mtaanza kazi zenu. Njo sasa leo asubuhi wanalamkia tena mapambano ya mingi sana. Ilifika 14h50 minute Kamanyola ikakuwa bien tombée, na sasa hivi tuko tunaongea bitu binakuwa calme ngambo yenye M23 iko inaongoza, lakini avance ya M23 inaenda mpaka Ruvunge, njo kwenye sai masasi iko inalilia, na Uvira baadaye itakuwa nayo mumikono ya M23 juu tuko tunabiona na tunaona jinsi gani mambo iko inaenda. Wazalendo walijikuta wanakuwa katikati ya waaskari wa FARDC. Na hapa acha nikwambie ukweli jinsi ulivyo. Ni kusema M23 wakati inafika kwenye FARDC iko ni kabisa ni barafiki, banacheka, banafurahi kabisa, banakunya pamoja kabisa, wanasema wow, tunatumika. Donc ni kusema qui voir FARDC voir M23 mu Sud Kivu, ile mnabambia ni kweli. Et aussi tunashangaa sana kuona FARDC inaujisha mwingine. Si kwamba banakosa chakula, si kwamba banakosa pesa, lakini les dirigeants ont déjà planir, basha planir, planification ishakuwa na balishamaliza programme zao. Yaani ni kusema kinachoendelea, le peuple bopek, population yopek itajiliberaka. Hapa njo kwenye kinye kinabakia libération ya peuple congolais, libération ya Wakongomani mahali pote ambapo wanapokuwa. Hapa acha nikwambie kama wazalendo wote wanakuwa sasa hivi wako mu centre ya Uvira, bote njo kwenye banaenda fungia sasa njia yao, wanasema ya kwamba basi acha tufungie hapa njia. Na hapa kwa sasa hivi tuko nakwambia, wakiona FARDC hakuna kumwacha, Donc wakimwona FARDC ni kumubeba, ni kumpatia nyama za mpori. Yaani sai wazalendo na FARDC wanakuwa kama vile paka na pusi, sababu wao hawana tena matumaini ku FARDC. FARDC imepana Kamanyola na imepana ngambo za Ruvunge. Hivi sasa niko nakwambia Uvira njo inabakia na Sange nayo ingali inabakia. Donc ni kusema Uvira ikisha kuwa tombée, unaona kama Fizi déjà kule mangambo yote ya Fizi na Ubembe kule kote kutakuwa déjà nako kutakuwa wasiwasi ya mrefu sana. Ndiyo kwa maana ninawaambia ya kwamba hii film iko nguvu sana. Basoda ya Burundi biko Uvira na hapa inaonekana kabisa mambo inakuwa matata. Hivi saa hii M23 ikiona muzalendo ni kumuua, hakuna kusamba, maake we ni kukatakata, habana contrat, habana ta contrat kabisa na bazalendo. Burundi nayo inakuwa suspect, c'est comme si kuko maongezi yenye ishaongelewa mu niveau ya Burundi. Mais acha tuangalie kwanza film gisi iko inaenda. So ni kusema bazalendo mpaka sai banakuwa katikati ya mtego, ni kusema banakuwa katikati ya mtego, awayue tena mwenye batapigana naye, abayue kama batapigana na FARDC, abayue kama batapigana na M23, abayue mwenye batapigana naye. Donc vita iko sawa vile inakuwa change change, bandugu yangu, hivi niko nawaambia njo réalité, vita inakuwa change change hapa mu plaine de la Ruzizi, textuellement Kamanyola na Ruvungi. Mina waambia kama mambo iko mubaya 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 mubaya. Batu ya Kamanyola batatuambia jinsi vilivyo, batu ya Uvira batatuambia jinsi ilivyo. Mina kwambia ni hatari tena, ni hatari, ni hatari. Lakini FARDC ngambo ya Nord Kivu iko inatumika mzuri na ndege za kiaskari ya FARDC zilionekana yulu kabisa huku ngambo za Lubero zikipiga adui mzuri sana mzuri sana. Mais atujue kwa nini FARDC mu Sud Kivu haitumike kama vile ya Nord Kivu. Hapa inakuwa ni shida, ni tatizo, ni shida tena kabisa kubwa ambayo inaonekana katika mapigano ya FARDC na mapigano ya wazalendo. Kwa sasa wazalendo wako wanasema ya kwamba tuko tunapigana na FARDC M23 RDF. Donc unaona kabisa kama binaonekana na macho, sababu wale ambao waliingia katikati yao wanasema ah, hawa ni wa FARDC, ni ndugu zetu, kumbe ni wao wao ambao wanakuja kushika tena wandugu zao na kuwauisha. Hapa hii inaonekana kabisa ni utraître moya ya nguvu, ni usaliti mkubwa ambayo jeshi la taifa linaendelea kufanya. Wamoja wanasema inawezekana biko wanafanya vile juu wazalendo biko déjà na contrat na président de la République. Mais inaonekana kabisa Kinshasa imeujisha watoto, imeujisha wazalendo. C'est comme si balikosa gisi ya kufukuza bazalendo kwenye biko mumapori, bikakuwa nguvu, njo banaona mwe bapitishie muvita juu baangalie kama banaweza neutraliser groupe armé congolais, bana badanganya sema ba réservistes, kumbe kukwamo shida, muko shida kabisa. Inaonekana kabisa kama kuna udanganyifu fulani ambao wanadanganya watoto yetu. Inaonekana kabisa kama kuna udanganyifu fulani ambao iko kabisa, sababu hatujaelewa kwa gisi gani jeshi ya taifa inaweza tumika pamoja na adui kiwazi hivi na vitu vinaonekana.
Masaa ya saa 8 na miniti 50 njo tunaongelesha benye biko kule Sange, banatuambia jinsi mambo yote iko. Ni juu tu tulikuwa tunaongelea ku raison za direct, ndio kwa maana tulikuwa atuyatia microphone yetu, lakini tutakapowaita tena tutaongea na tutajua mambo jinsi ilivyo. Ndugu mpendwa, unayenisikia, unayeniona, ni mimi wako Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari. Nilikwambia kwenye kizuri kiko ndasema kizuri na kwenye kibaya kiko ndasema kibaya, na hapa sitakuwa nimekosea hata, sababu niko mwinchi yangu na niko nasemea vya nchi yangu. Wandugu wapendwa, acha niwaambie kama Kamanyola saa hii iko tombé mu mikono ya M23. Ile mina confirme confirmation. Mina semaka hivi, kusadiki kwa Tomani kwa kujionea, na hapa njo kabisa mina sadiki. Lakini niko najiuliza, hawa waaskari wa Burundi ambao wako hapa mpori ya Nyungwe bikuwae bone mpaka sai atuyayua kama balisha toka wala abayatoka. Acha tutaangalia, tutafuatilia mambo yote tujue kama eske bikuwae na binendeka aye. Warundi hawajarudia kwao na wakurudia kwao, lakini wako Uvira wote kabisa, wako hapa Uvira, wako wanaangalia jinsi gani mambo itakuwa. Eske réellement gouvernement ya Fatshi Béton iko na uwezo ya kufanya sécurité na kugomboa mingini yote ambayo ilisha kuwa tombé? Eske bazungu abiko banamdanganya, banasema ya kwamba tunapatia Rwanda sanction na tunatoa mandat d'arrêt ku wale ambao wametumika na M23? Kumbe iko jeu politique biko banamcheza. Unaona kama inafaa Tshisekedi, siwezi sema tena angalie mbele, lakini inafaa Tshisekedi akomale mkichwa, sababu kuna vitu vingine vyenye niko naona kuko giza, kuko giza. Kama kuko contrat yenye mulishakafanya na Joseph Kabila juu M23 hapa Bukavu imetangaza kwa watu, imesema ya kwamba sisi bosi bosi wetu ni Kabila, yaani tuko naye tano juu ya tano, na président préféré ni Corneille Nangaa. Ile njo kweli, président préféré ni Corneille Nangaa, na vita haitaishia, haiko ya kusema sema batakata nini, vita haitaishia hapa, vita inaenda mpaka Kinshasa. Batu ya Kinshasa mchunge kule, mtaona kenye kiko kweli tu, juu munashindwa kukamata décision bien avant. Patrick Muyaya, nyie bote muko ciblés, muko complice ya hivi vitu vyote, nyie bote muko complice ya hii vita munaijua. Alors musiuishe batoto. Mi ndezambia batoto yetu bazalendo, sijue mwangalie gisi gani mupige FARDC. Ile mina bambia ni kweli. Mukiona soda wa FARDC anabakuya ndani, musimwaminie, musimwaminie, puisque déjà ni magugu imeingia ndani ya ngano. Banakwambiaka kama tomate moya ikiingia mu saki mzima yote itaharibika. Alors wakati ambapo munashirikiana mkono bega kwa bega na FARDC, munakuwa mko munajidanganya. Hapa mi nataka niambie Yakutumba, hapa mi nataka niambie Ngoma Nzito, hapa nataka niambie Makanaki, hapa mi nataka niambie Mutetezi, na hapa mi nataka niambie nyinyi wote nawaambia, mwana mule andi mwengi. Hata bazalendo bashindwa tauli maneno. Hata bazalendo bashindwa tauli maneno. Njo inataka tu niwaambie kama mu maisha inabidi kukuwa na soupçonnage.
Kuwa na doute na batu, seme tu aseme juu huyu ni wetu. Hapa tunayua batu mingi sana benye biko banatumika na M23, ibaisha julikana, banaonekana, biko naonekana na macho. Alors tunawazia na tunajua kama nguvu iko kuwazalendo, lakini sasa biko trahi par les soldats ya gouvernement, na gouvernement ndio nasema inataka saidia bazalendo. Sasa tutafanya ae? Munataka batoto bajipiganie namuna gani? Kenye mi najua, okay, ni ukombozi nawezekana, Lakini mi najua kama bapopulation bo peke batajigomboaka.